Kiufupi niseme kwamba swala zima la ugumba ukilinganisha kati ya hizi jinsia mbili, jinsia ya mwanamke na jinsia ya mwanaume, ni kwamba kulingana na maumbile yalivyo, mwanamke ana sehemu ana changamoto kubwa zaidi ya maeneo mengi ya kuangalia na ya kusisitiza tofauti na mwanaume. Nikisema maumbile, watu wazima wote mnanielewa, kwa maana ya kwamba mwanamke ana sehemu nyingi zaidi ya mwanaume. Kwa zile sehemu moja ama nyingine inaweza ikaathirika kwa namna moja ama nyingine ikaleta changamoto. Kwa naanza na sehemu ya mwanamke. Cha kwanza kabisa, mwanamke ambaye labda kwa bahati mbaya hujaweza kupata mtoto kwa muda mrefu, la kwanza la kuangalia au la kuangazia ni swala zima la mzunguko wa hedhi. Mzunguko wa hedhi kwa mwanamke ni habari ya mjini kwa maana hii ifuatayo. Bila kuwa na mzunguko sahihi wa hedhi ni ngumu sana kupata ujauzito. Maana yake ni nini? Ukiona mzunguko wako wa hedhi, maana yake umepevusha yai. Nikisema mzunguko wa hedhi, ninamaanisha mzunguko wa hedhi ambao ni sahihi. Kuna mizunguko ya hedhi mingine sio sahihi. Kwa maana hii, ni lazima mwanamke ufahamu mzunguko wako wa hedhi kawaida yake ni ipi, kuanzia kipindi ulichovunja ungo hadi sasa hivi. Unafahamu kabisa wewe lazima hedhi yako itoke kwa siku 3 na wingi wake unakuwaje, na unafahamu kabisa mzunguko wako wa hedhi ni siku ngapi. Ni muhimu sana kufahamu hilo, kwa sababu hata ukija kwangu nitatumia hilo hilo kukupigia hesabu za siku ya ujauzito. Ukishindwa hilo, siwezi kuwa mganga wa kienyeji. Ni lazima nifahamu hilo kwanza, nikupigie hesabu siku ambazo nitakutana kwa ajili ya ujauzito. Kwa hiyo la kwanza kabisa mwanamke, hedhi. Hedhi yako ikoje? Kama hedhi inaenda mbali, ulikuwa unaona siku 3, sasa hivi unaona siku 10. Ulikuwa unaona kila mwezi, sasa hivi unaruka miezi. Ulikuwa unaona miezi miwili mfululizo mara mbili, sasa hivi huoni. Ulikuwa unaona mara moja kwa mwezi, sasa hivi unaona mara mbili kwa mwezi. Mabadiliko yoyote ambayo sio rasmi au ambayo hayajasababishwa na kitu kingine chochote, hiyo ni changamoto. Inawezekana katika mizunguko hiyo hujapevusha yai. Kwa hiyo lazima ujihakikishie kwa umepevusha yai, kwa maana ya kwamba kama mzunguko wako uko vile vile kama kawaida, kwa asilimia 60 sisi tunaamini umepevusha yai. Kwa hiyo swala zima la ugumba, ukikuta unapata mizunguko ambayo upevushi yai, sio ajabu kabisa ukawa unakosa ujauzito kwa sababu hiyo. Wewe unaona tu damu, lakini kumbe yai halijapevuka. Katika hali ya kawaida, ule mzunguko wa kawaida kabisa huwa ni lazima yai lipevushwe. Kwa wale ambao wana changamoto hiyo ya kuvuka miezi mitatu minne, kulingana na ule mzunguko ulivyo, sio kawaida yake. Kuna vipimo ambao tunavyoweza kupima kuangalia mayai yaliyopo na vile vile nguvu yake ya kupevuka. Kuna vipimo ambavyo tunaweza tukapima. Tukishagundua hivyo, tutakupatia matibabu, basi mzunguko utakaa vizuri kabisa kwa ajili ya kulenga hilo yai tupate ujauzito na mtoto. Kwa eneo la kwanza kwa mwanamke ni hedhi, na hiyo inaambatana moja kwa moja na swala zima la homoni kwa mwanamke. Siku hizi kuna neno jipya ambalo lipo sana mtaani, nina hormonal imbalance, homoni zangu hazijabalance. Nafikiri mnasikia sana hilo swala. Huwezi kuzungumza hedhi bila kuzungumza swala zima la homoni. Kwa wale ambao homoni zao nao zinacheza cheza, hazijakaa vizuri, inaweza ikakuletea changamoto ya yai kutopevuka, na yai lisipopevuka huwezi kupata ujauzito. Hilo ni eneo la kwanza la kuangalia sana kwa mwanamke. Lakini eneo la pili ambalo ni la msingi sana kwa mwanamke ni mji wa mimba au kizazi, kitaalamu uterus. Hilo ni eneo la pili ambalo la msingi sana la kuangalia, kwa maana mara nyingi kwenye ule mji wa mimba hutokea vitu vingi. Kuna aina mbalimbali ya magonjwa yanaweza kupatikana kwenye ule mji wa mimba. Huwa Unaweza kukuta ugonjwa wa vivimbe katika ule mji wa mimba. Kuna vivimbe ambavyo tunavita fibroid au myoma. Kuna endometriosis, jamani nisamea haina Kiswahili chake endometriosis. Kwa hiyo kuna vimbe mbalimbali zinaweza zikapatikana katika ule mji wa mimba. Sasa vimbe hizo inategemea ni wa aina gani na unawezaje kuzuia ujauzito, kwa sababu wakati mwingine baadhi ya vimbe zinaweza zikakaa zikazuia yale mawasiliano ya mirija ya kupeleka mbegu, kwa mbegu zikawa zinakuja zinashindwa kwenda kumalizia kwenda kukutana na yai.